Yusta Mbatina yeye ni mgombea urais wa Tanzania kupitia chama cha TLP. Yeye amesema kama atafanikiwa, yeye na mgombea mwenza wake Amana Mzee wamechukua fomu, lakini wamesema ya kwamba vipaumbele vyao ni ulinzi na usalama wa nchi, utawala bora na uchumi imara. Ataimarisha uchumi. Anasema vijana wengi wamemaliza shule lakini hawana kazi. Kwa hivyo vijana wahakikishiwe kwamba watakuwa na uchumi imara. Kila kijana atakuwa na kazi ya kufanya. Tatizo la afya, anasema vijana wote watakuwa wanapata bima ya afya, matibabu.
Unajua
Vijana leo si siku ya vijana.
Ya.
Vijana wote mtarajiwa amesema matibabu bure hospitali.
Ya.
Mgombea huyu wa TLP ndio tunamwaga sera hapa.
Ali Mohamed, mimi nafikiri kuna baadhi ya vitu vinawezekana. Ali Mohamed, wala mimi siwezi kupingana na hilo. Kuna baadhi ya vitu vinawezekana. Kama mtu akiamua kwamba bima afya bure inawezekana. Kuna nchi ambazo zinawahudumia vijana wao, kuna umri ukifikia wanakuozesha, wanakupa na mtaji. Kwa nini shindikane?
Sawa.
Mimi nafikiri ili uyapime haya mambo vizuri lazima uende na uhalisia.
Sasa kwenye karatasi ndio ndio.
Unajua, sisemi sera ya chama vibaya, zote ziko vizuri, lakini uhalisia wa mambo ukoje?
Uhalisia ukoje?
Si tunaelewana vizuri?
Is it applicable?
Unajua usitupe vitu vya kufikirika. Si tunataka vitu ambavyo tukiviangalia vinawezekana au haviwezekani.
Kabisa.
Kwa hiyo na sasa hivi vijana mimi niwapongeze, ndio vitu wanavyovioji kwenye majukwaa mbalimbali kwamba ndio umetuambia utatufanyia 1 2 3. Hii inawezekana. Sisi tumetoka maeneo vijijini kule, na nilifurahi sana nilipoona baadhi ya vijana wa maeneo nililotoka, nazungumzia wilaya moja ya Mwanza kule, walimuuliza mgombea, unatuambia kuna hiki na hiki na hiki, wakati sasa hao ni wajumbe kwa level ya wajumbe ile mgombea ubunge, kuna hiki na hiki na hiki na hiki, sasa hiki kitawezekanaje? Ukiniambia utanipa heka 5, niambie process zilizopo za ardhi sasa hivi nchi yetu zikoje, na wewe utafanya mabadiliko gani, na je hayo mabadiliko yatachukua muda gani? Kwa sababu haya yote yanaenda kuingia kwenye katiba na sheria tulizonazo. Sisi tunaelezewa. Kwa hiyo nafikiri hata hivi vilivyobaki natarajia watuambie pia na ile application yake itakuwaje.
Haya, msikilizaji, nayo tuambie hapa unavyoona wewe kwa mawazo yako, kila aliyokwenda kuchukua form INEC, maana hao ndio marais wetu watarajiwa.
Watarajiwa, chochote kinaweza kutokea.
Wote walioenda kuchukua form, mmoja wapo anaweza akawa rais na yule mgombea mwenza akawa makamu wa rais.
Makamu wa rais, yes.
Mwa rais ya.
Kwa hivyo na pia vyama mnapocha hawa watu nanyewe mnapopeleka mjue kabisa huyu atakuwa rais.
So mpeleke tu.
Ikitokea la kutokea, kwa sababu mipango ya Mungu, si ndio?
Huwezi jua.
Ukipanga lake Mungu, huyo mnamweka ndio atakuwa makamu wa rais. Sasa je, Salum Mwalimu, Devota Minja.
Ndio.
Tukienda kwingine wapi? Salum Mwalimu, Devota Minja. Msikilizaji sikiliza vizuri. Luhaga Mpina, nani Fatuma nani
Yupo na Kigere Mfereji.
Fereji.
Fereji.
Yes.
Twende kwingine.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan
Yupo na Nchimbi.
Na comrade.
na Nchimbi. Haya, tunaendelea bado. Tunaendelea. Bado tuko na wewe msikilizaji hapa. Twende kwenye chama kingine.
NLD na nani?
Ngoja tunakwenda vizuri.
Doyo na nani?
Ada Tadea. Ada Tadea tunakutana pale na ndugu yetu huyu. Yeye anaitwa Busungu. Mheshimiwa Rais mtarajiwa.
Busungu.
August msije jamani, anaitwa Geograph Busungu, yeye amechukua fomu.
Ndio.
Kwa hiyo Samia, Busungu, Mwalimu.
Nchimbi. Doyo.
Ngoja tunakwenda, mbona unaniharakisha?
No.
Mambo ni taratibu.
Yeah.
Usifanye haraka kama unaoga nje.
Anza moja. Anza moja.
Hapa ndiko kwenda nenda vizuri. TLP mzee wetu amesema vijana wote mtaajiriwa matibabu bure hospitali, na leo siku ya vijana.
Bwana we.
Vijana mpo.
Tupo.
Sasa huyo, hii ni mambo ya mgombea wa TLP anaitwa Eustace Mbatina. Yeye ameambatana na Amana Mzee kwenda kuchukua. Wangapi hao? CCM, ACT, TLP, UMD, UMD wale mama wawili.
Kwa uhalisia sasa hivi ni kama vyama 6 tayari wamechukua. Yes, wale wamama wawili.
Wanawake watupu hao.
Yes.
Wanawake watupu, pata picha.
Wamesema yani sisi
Itakuwaje?
So, Ali Mohamed, tafadhali.
Sio takuwaje, wewe usilete maneno.
Tafadhali.
Hapa tunawaza kwa sauti.
Tafadhali.
Haitakuwaje?
Makamu wa rais mama, rais mama.
Rais mama,
Itakuwa hivyo hivyo.
Kwa mama zia.
Mnataka iweje kwani?
We! Ngoja nipigie simu shoga yangu nimwambie alichonifanyia huyo. Alichonifanyia huyo. Yuko ofisini kwake juu hapo lakini siendi.
Afai.
Na nakwambia atajuta. Sasa kuanzia kesho, ndio kesho mnasema Mei Mosi. Bila vijora vyetu vile mtafute penye majina. Kwamba hapo ulipokaa ni kwa muda.
Utashuka. Hebu tusikize wagombea baada ya kwenda kuchukua fomu, alafu je tuje kusikiza Doyo kile ambacho amezungumza jana na Ndaki William. Ndaki amepata nafasi ya kumuhoji Mheshimiwa Rais mtarajiwa.
Tarajiwa.
Ni bahati kubwa sana
Sikia kwanza wagombea baada ya kwenda kuchukua fomu INEC. Sikia sera zinavyomwagwa hapa, msikilizaji wa Amka Tofauti.
Mimi kwa jina naitwa Justus Mbatina Rwamgira, ni mgombea urais kupitia chama changu cha Tanzania Labour Party TLP na ni katibu mkuu wa chama. Kipaumbele chetu cha kwanza ni ulinzi na usalama wa nchi. Cha pili ni utawala bora. Cha tatu ni uchumi imara.
Sisi kama UMD tuna sera ambazo ni sera zilizokuwa wezeshi kwa Mtanzania, sera ambazo ni rafiki kwetu, sera ambazo zitamgusa kila Mtanzania katika kuhakikisha tunainua uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini uchumi wa taifa kwa ujumla.
Chama chetu cha ADA-TADEA ni chama ambacho kina mtazamo kidogo tofauti. Mtazamo wake mkubwa ni usawa kwa jamii, na nia kubwa ya kugombea urais ni kuleta mabadiliko makubwa katika jamii ya wananchi wa Tanzania. Na kitu cha muhimu, ulimwengu umebadilika. Sasa ni ulimwengu wa akili mnemba au AI. Kwa hiyo chama cha ADA-TADEA mwelekeo wake ni kuleta mapinduzi makubwa ya njano.
Ndaki William amefanya mahojiano na Doyo. Doyo rais mtarajiwa.
wa NLD eh?
Vipaumbele vyenu mnasema vinagusa watu wote. Vipaumbele vyenu ni vipi?
Asilimia 72 ya wakazi wa Afrika ambao wana uwezo wa kufanya kazi hawana kazi rasmi za kufanya. Yaani ni asilimia 20 na ngapi zilizobaki ndio zinafanya kazi za uhakika.
Kwa hiyo vipaumbele vyenu hasa kwamba leo tukikamata dola tunafanya 1 2 3, nyinyi mtafanya nini?
Sasa kwa hiyo katika ilani ya chama tumebeba vipaumbele vikubwa vinne. Cha kwanza ni ajira, cha pili ni afya, cha tatu ni elimu na cha nne ni miundombinu. Haya mambo makubwa manne yamebeba Watanzania wote, hayajabakisha hata mmoja, halijambagua mlemavu, havijambagua asiyesoma. Kwa sababu gani nazungumza hivyo?
Mtazamaji wa A Digital, bila shaka uko vizuri, sisi tupo vizuri. Kama unavyoona nipo nyuma yangu hapa, nipo na gari hili hapa limeandikwa NLD. Ni moja kati ya chama cha siasa ambacho sasa hivi mgombea wake wa urais alienda kuchukua fomu na kuthibitisha kuwa atagombea urais mwaka huu 2025. Namzungumzia ndugu Doyo Hassani Doyo. Kiongozi, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Vipi hali?
Uko vizuri kabisa?
Salama salama. Kabisa kabisa kabisa.
Bwana, kwanza kabla ya yote NLD ina wanachama wengi, lakini wao umeona uthubutu. Umeona uthubutu kujitokeza kwenda kugombea urais. Kwa nini, kipi kilikusukuma hasa ukaona nafaa kwenda kugombea urais?
Cha kwanza ni utashi wangu, kwa sababu jambo hili zito lazima uwe na utashi.
Ndio.
Lakini la pili ni haki yangu ya kikatiba kwa mujibu wa katiba ya nchi kwamba raia wa Tanzania aliyefikisha miaka 45 na kuendelea ana haki ya kuchaguliwa, miaka 18 na kuendelea ana haki ya kuchagua. Kwa hiyo mimi nimetumia haki yangu hii ya kuchaguliwa.
Ndio.
Kwa hiyo nimetimiza takwa la kikatiba. Hiyo ni sababu ambayo ni ya msingi sana kwenye dhamira hii ya kuhitaji kuwa rais wa nchi. Lakini kitu ambacho kimenisukuma ni hali ya maisha ya Watanzania. Watanzania huku chini maisha yao ni magumu sana, na wanazungumza ufumbuzi wao, sio kwamba ni magumu halafu hawazungumzi. Wanazungumza kwamba tungepata hichi, tungefanyiwa hiki, maisha yangeboreshwa.